Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema jumuiya na taasisi mbalimbali zilizopo nchini zina nafasi kubwa ya kuendelea kutoa taaluma kwa jamii juu ya umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa ili kujenga maslahi mapana kwa Zanzibar. Akizungumza na uongozi wa Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUWAUZA uliofika ofisini kwake Migombani kujitambulisha na kuelezea mpango mkakati wa uanzishwaji wa miradi yenye lengo la kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa katika jumuiya yao, amesema muhimu wanajamii wakawa na uelewa mzuri juu ya lengo la kuwepo kwake katika kuimarisha maendeleo na ustawi wa jamii.
Lakini serious investors wenye hela za kweli kweli anakuja anasema, "Oh, I like Zanzibar," na kweli unamuona kaipenda Zanzibar, lakini akianza kufikiria mradi wa kuweka nini, anasema vizuri, siku mbili tatu unamuona kakimbia. Kwa hivyo kwenye investment yenu mnaofanya in terms of kwanza ideas na time, financial organization, kufuatilia, ni investment kubwa sana, si kwenye siasa. Kwa mtu ambaye anafahamu, basi appreciation yake ataona kwamba nyinyi, hii sio investment ya siasa, hii ni investment ya nchi, lakini ni investment ya future pia.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesisitiza haja ya kushirikiana na taasisi zilizopo nchini zikiwemo za usalama barabarani kuandaa mikakati itakayowasaidia kupunguza ajali za barabarani ambazo ndiyo chanzo cha walemavu nchini.
Ni namna gani tutaweza kushirikiana na taasisi nyingine, kwa mfano kupunguza ajali barabarani. Hizi taasisi tuwe na special program, sisi contribution yetu kama watu wenye ulemavu katika kupunguza ajali barabarani, kwa sababu ndio zinazoingiza watu wengi huku. Lakini na pia NCD, vipi sisi tulikuwa pia tuwe champion, tushirikiane na watu wa non-communicable disease, kwa sababu ndio inaleta watu wengi huku. Vipi tuta engage nao katika public awareness, public advisories. Kuna vitu siku hizi simple vimekufa havifanyiki, lakini and you need very little resources kuifanya, kwamba hizi siku hizi imeingia vijana, mtu anaendesha huku ana chat tena, wakati mwingine na baskeli, ndio kitu kinachoishangaza.
Akitoa maelezo juu ya mradi wa Sisi ni Wamoja, afisa ufuatiliaji tathmini na mafunzo Suleiman Baitani amesema mradi huo una lengo la kutoa taaluma kwa wananchi juu ya umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kufahamisha nafasi ya mwananchi katika serikali hiyo, hali itakayosaidia kujenga jamii yenye maridhiano.
Huu mradi ni wa miezi 6, lakini pia tumeplan kufanya extension, ambayo extension itatokana na matokeo mazuri ya awali ambayo tutayafanya. Na huu mradi tumepanga tufanye katika majimbo 6 ya awali, na haya majimbo 6 tulifikiria kwenda katika shehia, tukiamini kwamba wananchi hawako juu katika ngazi ya kijimbo, lakini wako katika shehia. Kwa hiyo twende katika shehia tuwasikilize, lakini pia tuweze kuintervene nao. Na katika haya majimbo 6 tuliyoyachagua, 4 ya Unguja, 2 ya Pemba, tumeyachagua kutokana na nini tulikiobserve kwenye uchaguzi, lakini pia tumezichagua kutokana na hali ya kisiasa. Tumechagua sehemu ambazo ni pro CCM na nyingine ni pro opposition, na tumechagua maeneo mengine ambayo tunajua kabisa ni jamii ambayo haiwezi kukaa ikatulia kwa sababu kuna utofauti wa kisiasa. Kwa hiyo tumechagua haya maeneo, lakini pia kuna maeneo mengine tumeyachagua ambayo taarifa, ufikishaji wa taarifa au upatikanaji wa taarifa ni mdogo sana. Kwa hiyo mambo yanaweza kawa yanatokea katika ngazi ya kitaifa, lakini yanapokuja kufika katika ngazi ya shehia kunakuwa tayari kuna effect kubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kufikiria hayo maeneo. Mradi huu una objective mbili. Objective ya kwanza ni kuweza kuhamasisha wananchi waweze kuelewa GNU, yaani serikali ya umoja wa kitaifa. Mwananchi ambaye yuko Tumbatu, Makunduchi, wapi, wote waweze kuelewa GNU.
Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu ni miongoni mwa jumuiya zisizokuwa za kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2008 ikiwa na lengo la kutetea haki za wasichana na wanawake wenye ulemavu nchini.